Qala al-Imam Az-Zuhri, imamu al-a'immati fi asrihi wa ainu ulama'i al-umma. Imam Az-Zuhri ambaye ni imam wa maimam katika zama zake anasema, na huyu Imam Az-Zuhri anaitwa ainu ulama'i al-umma, ni bora wa maulama wa umma fi wakati, katika wakati wake. Anasema kwamba jambo lolote likija katika Qur'ani na Sunna, lolote alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam linapita katika hii manhaji. Yani manhaji ambayo wewe unayo wewe Muislamu ni manhaji gani? Ni manhaji ala Allah albayan. Utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anabainisha kwamba kadha, anabainisha ahkam, anabainisha awamir, maamrisho, makatazo, anaamrisha mambo yaliyotokea nyuma, anabainisha kila anachokitaka Allah kufanyaje, kukibainisha kwamba watu wakielewe. Allah subhanahu wa ta'ala kazi yake ni kubainisha. Wa 'ala rasuli albalagh, wajibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni kufikisha. Anafikisha nini? Yale aliyobainisha Allah kumwambia mtume kwamba yafikishe, ya ayuha nabii, ewe mtume, ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, yafikishe yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufikishia wewe, amekuteremshia wewe. Yafikishe yale ambayo Allah ameteremsha kwako kutoka kwa Mola wako. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, yafikishe yale ambayo yameteremka kwako kutoka kwa Mola wako. Fa illam taf'al, ikiwa hujafanya hivyo, mabalagta risalata, uelewe kwamba hujafikisha risala ya Allah, ujumbe ambao Allah amekutuma ufikishe hujaufikisha. Kwa hiyo Allah anabainisha na anamwamrisha mtume afikishe. Wa ala rasuli madha albalagh, mtume afikishe. Balligh ma unzila ilayk, fikisha yale ambayo yameteremshwa kwako wewe Muhammad. Huo ndio wajibu wa mtume, mtume anafikisha. Sasa nini wajibu kwa Waislamu? Anasema Imamu Zuhri, Imamu Laima, wa alaina taslim, kwetu sisi Waislamu ni kusalimu, ni kuyasalimu yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyapokea, kwa watu yachukue haya amekuja nayo Mtume, tunayachukua yote, tunajisalimisha kwa Mtume sallam. Akisema fanyeni hili, tunafanya. Akisema Allah ameniambia kuna kadha na kadha na kadha, tunasema ndio ya Rasulullah, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Tunajisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anapokea kutoka kwa Allah. Wa ala rasul wa alaina taslim, kwa sisi tunajisalimisha kuyapokea yote ambayo ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameyafikisha kwetu, lazima tuyapokee. Wa an baadhi salafi, na kutoka baadhi ya wema waliotangulia wanasema kwamba qadamul islami, kwamba muhimili wa Uislamu, muhimili wa Uislamu na msingi wa Uislamu, la yathbutu illa ala qantarati taslim, hauthibiti isipokuwa kupita katika daraja la kusalimika, la kujisalimisha kwa Mtume sallam. Misingi ya Uislamu haithibiti isipokuwa kupitia katika daraja ya kujisalimisha kwa Mtume sallam. Huwezi kuthibiti katika Uislamu mpaka upite kwenye hilo daraja la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kumpenda Allah, ukidai kwamba unampenda Allah, lazima umpate Mtume. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema kama nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi, nifuateni Mtume Muhammad sallam. Kwa nini? Kwa sababu khantara, daraja la huu Uislamu, huwezi kupita katika Uislamu ukawa kwenye daraja la Uislamu unaenda unavuka, unataka kuingia peponi, isipokuwa lazima upitie kwa nani? Chini ya kujisalimisha katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falwajibu ala almuslim an yusallima bil akhdhi kulli ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajibu wa Muislamu inatakiwa sasa ajisalimishe kuyapokea, apokee kila alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hili amekuja nalo Mtume lazima nilipokee. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama atakumur rasul fakhudhuhu, na aliyokupeni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokatazeni mtume yaacheni. Lazima ujisalimishe yale aliyokupa mtume uyachukue, ulazime nayo, na yale aliyokataza mtume sallallahu alaihi wasallam ujisalimishe kwamba mimi haya nayaacha kabisa. Waqala ta'ala, kwa wale watu ambao wamezozana, mmezozana, mmepigana, mmekindana, huyu anasema mimi na haki na huyu anasema mimi na haki. Nani hakim?
Nani mtamfanya hakimu? Hakimu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Lazima mwende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mtume hayupo, madha tafaluna, mnafanyaje? Mnaenda kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnaangalia Qur'ani na sunna. Fala wa rabbika, na hapa ewe Muhammad, na hapa na muapie Mola wako. Angalia Allah anaiapia nafsi yake mwenyewe, yaani kuonyesha kwamba jambo lina uzito, sio jambo la kawaida. Sheikh, jambo sio la kawaida. Fala wa rabbik, na hapa namwapia Mola wako ewe Muhammad, la yu'minun, hawaamini kabisa, hawaamini abadan abadan abadan, hawaamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad kuwa ni hakimu kwa yale mambo ambayo wamekindana, mambo ambayo wamezozana. Watu wakizozana waende kwa mtume katika uhai wake, wakizozana kama mtume ashafariki wanaenda katika Qur'an na nini na sunna, kwenye sunna zake ziwahukumu, waondoe ule mzozo kupitia Qur'an na sunna. Wa ila kama hawajafanya hivyo wakafuata kinyume na Qur'an na sunna, la yu'minun, hawatuamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe Muhammad kwamba wewe ni hakimu kwa yale ambayo wamefanyaje, wamezozana. Ukishawahukumu wakakuta katika Qur'an na Sunna kwamba hukumu ni hii, hukumu ya yale ambayo tumezozana ni hii, ambayo tumetengana ni hii, hukumu lazima itampata mtu mmoja, kwamba mtu mmoja hapa ndio mwenye haki kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, ambao ni haki. Basi ikishahukumu Qur'an na Sunna, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha kila mmoja asikute katika nafsi yake shida na tatizo, asione ugumu. Kila mmoja aione sasa hiyo hukumu ya mtume inabidi ipite moja kwa moja, kwamba hakuna mzozo, hakuna kuikataa hukumu ya mtume. Kila mmoja asione uzito kuifuata hukumu ya mtume, aikubali hukumu ya mtume ambayo imetoka kwenye Qur'an na Sunna. Mimma qadaita, yale ambayo umehukumu Muhammad, kila mmoja yakubali. Wa yusallimu taslima, na kila mmoja asalimu, ajisalimu, ajisalimishe kwako ya Rasulullah, ajisalimishe, achukue ulichompa na aache kile ambacho umemkataza. Huko ndio kujisalimisha kwa kweli. Falwajibu alaina at-taslim, wajibu kwetu sisi ni kujisalimisha kwa Mtume sallam, kuyasalimu yote aliyokuja nayo Mtume, tujisalimishe yale yote aliyokuja nayo Mtume sallama. Kwa nini? Fahuwa almuballigh anillah, kwa sababu yeye Mtume sallama ndiye anayefikisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye anabainisha, anamwambia Mtume fikisha, anamteremshia ayati na ahadithi, anamwambia ya Rasulullah fikisha. Falbalaghu lahu sallallahu alayhi wasallam, kufikisha ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, sema ewe Muhammad, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtiini Allah na mtiini Mtume. Bali katika baadhi ya ayati Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kumtii kwake ili ukubalike kwamba mtii Allah lazima umtii nani? Umtii Allah. Wa man yuti'i rasula faqad ati'a Allah, mwenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi amemtii Allah. Yani ili uweze kukubalika utiifu wako kwa Allah lazima uwe umemtii nani? Uwe umemtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa illa utakuwa unatwanga nini? Unatwanga maji katika kinu, huna ulichokifanya aslan. Lakini ukikataa kumtii Mtume, fa in tawallaw, ikiwa watakengeuka wakamwacha Mtume wakafuata bid'a wakafuata uzushi wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama alayhi ma humila. Tambueni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo aliyolazimishwa, aliyobebeshwa. Kuna mambo Mtume kabebeshwa, kalazimishwa ayafanye, nayo ni albalagh, ni kufikisha. Wa alaikum ma humiltum, na nyinyi mna mambo mmebebeshwa, mmelazimishwa myabebe, myafanye. Ni mambo gani ambayo mmebebeshwa? Ni at-taslim bikulli ma jaa an nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kusalimu yote ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ndio jambo ambalo mmebebeshwa. Ndio Allah akaongeza katika hii aya akasema, wa in tuti'uhu tahtadu, hilo ni jambo ambalo linatakiwa kwenu. Ikiwa mtamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtaongoka, mtaongoka.
Mkimtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in tuti'uhu, ikiwa mtamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahtadu, mtaongoka. Kama hamtamtii Mtume hamtaongoka. Fa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mtamtii Mtume mtaongoka. Fahadha huwa alwajibu alaykum, utiifu kumtii Mtume na kujisalimu kwa Mtume, hilo jambo la wajibu kwa nyinyi. Ta'atu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa taslimu likulli ma jaa bihi, na kujisalimisha kwa kila alichokuja nacho, wal ahadu bikulli ma ataakum, na kuchukua yote aliyokupeni, walijtinabu an kulli ma nahakum anhu, na kujiepusha kujiweka mbali na kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje, amekukatazeni. Idha fa'altum dhalika, mtakapokuwa mmefanya hivyo, mkajisalimisha kwa Mtume, mkafata kila alichokuwa Mtume, mkamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadakumullahu ila ma'rifati alhaqi wa thabata alayhi, Allah atakuongozeni juu ya kuifahamu haki ambayo ni huda na mtathibiti katika haki. Hidayatul irshad wa hidayat madha at-tawfiq. Allah anakuongozeni mnaifahamu haki na mtaifuata hiyo haki. Hilo ndio jambo ambalo ni wajibu juu yenu, lakini jambo ambalo ni wajibu kwa Mtume, wama ala rasuli illa albalaghu almubin, na wala haikuwa kwa Mtume isipokuwa kule kufikisha kwa wazi. Mtume anafikisha. Kwa hiyo wajibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufikisha. Mtume atakapokuwa amefikisha mkakataa, sasa mkikataa, jambo la kwanza huko Allah hawaonyeshi haki na huda. Mkimkadhibisha pia, hapa tu mmekataa peke yake, hampati hidayah. Mtu akikataa akawa hajamtii Mtume sallama, akanyamaza akatulia, Allah hatamuongoza na hatamthibitisha katika haki. Na ama akiongeza akamkadhibisha Mtume, akawa atangaza akamkadhibisha Mtume, bwana si kweli. Allah anasema wa in tukadhibu, ikiwa sasa mtakadhibisha, ay tukadhibu rasula bima da'akum ilayhi, ikiwa mtamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokulinganieni, fa'lamu annahu, tambueni kwamba faqad kadhaba umamun min qablikum, umma kabla yenu waliwakadhibisha mtume wao. Umma kabla yenu, kabla ya nyinyi ummati Muhammad, zile umma zilizopita waliwakadhibisha mitume yao. Mitume wamekuja wamelingania akina Isa, akina Musa, akina Saleh, akina Shuaibu, wakadhibishwa na watu wao, wakakataa kukubali ile dawa. Walipokadhibisha wakawakadhibisha mitume wao, wakawakataa mitume wao. Allah subhanahu wa ta'ala sakata alayhim, Allah akawakasirikia. Bal adhabahum, bali Allah akawaadhibu. Wengine akatumia gharqa, akawaangamiza kwa maji, akawazamisha katika maji. Wengine akawatumia upepo, na wengine wa maila dhalik, kwa sababu ya kukataa kuwafuata mitume wao, kwa sababu ya kuwakadhibisha mitume wao. Walipowakadhibisha Allah akawapa adhabu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea kwamba hata nyinyi hilo linawezekana la kuwapa adhabu. Hilo linawezekana kama vile walivyofanya umma uliopita, na nyinyi hilo linawezekana kwenu. Lakini mtambue kwamba wama ala rasuli illa albalaghu almubin, katika sura al-Ankabut. Hakuwa mtume wajibu wake isipokuwa ni kufikisha tu, anawafikishia nyinyi mkifuata alhamdulillah, mkikataa basi mtafanywa kama vile walivyofanya umma zilizopita. Msione kama mmewini, abadan, hamjawini. Yoyote mwenye kumkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kupotea.